Nadhani uzembe wa dereva, uzembe wa dereva kwa sababu kwa ajali inavyoonyesha, kwa vyovyote alikuwepo spidi.
Ni ajali ambayo imehusisha malori mawili katikati kabisa ya hifadhi hii ya taifa ya Mikumi. Lori moja ikidaiwa dereva wake alikuwa amesinzia kidogo na pengine ndio inatajwa kuwa chanzo cha ajali hii.
Kilichofanyika tukablock barabara ili magari mengine yaweze kusimama kwa ajili ya kutoa msaada, maana unajua hapa eneo la mbuga watu walikuwa wasimami, afu ilikuwa ni alfajiri. Kwa hiyo tukaanza uokoaji na bado tunaendelea na uokoaji kwa sababu kuna kondakta wa hiyo gari ambayo imepata ajali amebanwa sana hapo. Madereva ambao wanapita kwenye mbuga kwa ajili ya usalama wao wanatembea taratibu, na kama wanapita alfajiri lakini anaona na usingizi asiingie kabisa eneo la mbuga mpaka atakapomaliza kuona uchovu wake umekwisha ili aendelee na safari.
Dereva alisinzia kidogo, kauyumba barabara, alivyoyumba barabara basi ukakutana na tandam. Tandam ile walivyokwalulana basi gari imeenda kuingia porini. Mwisho wa yote imeenda kugonga miti na dereva pata majeruhi kidogo, na mama mmoja akakimbizwa hospitalini na mmoja bado tunahangaikia kumtoa hapa.
Kila mtu afuate sheria, kwa sababu kuna vibao vimeandika kabisa kwamba ukipita spidi mita ya mchana ni usizidi spidi mita 70 na usiku usizidi spidi mita 50. Kwa hiyo lazima kila mtu azingatie hizo taratibu za hifadhi. Pia hii hifadhi ni ya Watanzania na jukumu letu sisi wote kuendelea kuelimishana ili tusizidi kuleta madhara katika hifadhi yetu ya taifa ya Mikumi.
Nikiripoti kutoka hapa katikati kabisa ya hifadhi hii ya taifa ya Mikumi ambapo limetokea tukio hili la ajali, ni mimi Doto Kadoshi wa EATV saa 1.